Africains ni miongoni mwa vilabu vikongwe nchini Tunisia. Klabu hii ilianzishwa Oktoba 4 mwaka 1920 na hadi sasa ina mataji 39 kabatini, yakiwemo mataji 13 ya ligi kuu nchini Tunisia, 13 ya FA na matatu ya ngao ya jamii. Usije ukasahau hii ndio klabu ya kwanza kubeba kombe ngazi ya kimataifa, kwani ilifanya hivyo mwaka 1971 kwa kubeba kombe la washindi wa Maghreb lililojumuisha nchi za Kiarabu kama Algeria, Morocco, Tunisia na Libya. Lakini pia mwaka 1991 Club Africains ilibeba klabu bingwa Afrika na kuwa klabu ya kwanza kubeba ubingwa huo nchini Tunisia. Kiufupi, Club Africains ndiyo iliyofungua milango kwa vilabu vingine nchini humo kuanza kufanya vizuri kimataifa. Hawa ni wa kimataifa. Kwa sasa Club Africains iko chini ya kocha Mfaransa Bertrand Marchand. Kupitia yeye, Club Africains ilivuka hatua ya kwanza ya michuano ya Shirikisho Afrika baada ya kuibangua Kipanga FC ya Tanzania kwa jumla ya goli 7-0. Kumbuka Club Africains haikuanzia hatua ya mchujo, ni kama Azam alivyoanza. Leo kazi yangu ni moja tu, kukwambia Club Africains ni wazuri wapi na wapi ni wadhaifu. Kuelekea katika mchezo wa kwanza Novemba 2 dhidi ya Yanga, Club Africains watakuwa wamejipangeje? Uchambuzi huu utajibu swali, je, Yanga wana nafasi ya kushinda mechi hii? Na kama ipo, wanatakiwa kufanya nini kwa sasa? Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData kwa kusubscribe leo na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Dimbani. Kocha Bertrand ni mzuri zaidi katika kutumia mfumo wa 4-3-3 unaoegemea katika mashambulizi. Hili linathibitishwa katika mechi dhidi ya Kipanga ambapo katika mfumo wa 4-2-3-1 Africans walijibadili kutokana na nyakati za kushambulia na nyakati za kujilinda. Wakati wa kushambulia walihakikisha juu wanakuwa watatu, mawinga wawili na mshambuliaji mmoja. Huku wakati wa kujilinda mara nyingi walihakikisha wanarudi katika umbo lao la kawaida la 4-2-3-1. Na pindi waliposhtukizwa hujikuta nyuma hubakiwa na mabeki wawili wakati, kisha mafullback wakiwa usawa wa kiungo wa ulinzi au juu zaidi. Miongoni mwa mbinu anazozitumia Club Africains ni cross katika maeneo yote ya uwanja, na anaisaidia sana hili kutokea ni Lal Abdel Azori ambaye hucheza kama kiungo wa ushambuliaji. Huyu ndiye hutawanya mipira pembeni mwa uwanja na kuwapa nafasi mawinga Adam Tous kushoto na Ahmed Khalil kulia, kisha beki wa kulia Skandar Labidi na Nabil Lamala kwa upande wa kushoto wanapopanda kushambulia. Ukiachana na cross, mipira ya kutenga kama faulo nayo wapo vizuri kiupigaji. Kwa hiyo kiujumla, ukitaka kuikabili kiufundi Africains, kwanza lazima ujue kuwa uti wake wa mgongo ni eneo la kati ambalo mara nyingi huanza na viungo watatu Lal Abdel, Zoheir Zawad, bila kumsahau Hamdi Labidi. Hawa jamaa ni mafundi wa kulinda mali, lakini pia hawakai na mpira muda mrefu. Kazi yao ni kuitawanya pembeni mwa uwanja. Maana yake hawa ndio wapokeaji wa mipira kutoka chini, kisha utawala huhamia pembeni mwa uwanja. Ukiona Africans wanapitia katikati, basi jua kabisa wamekutana na timu dhaifu kama ambavyo walivyofanya dhidi ya Kipanga. Upitaji wao katikati mara nyingi huwa ni kwa kucheza kimuunganiko kwa kupiga 1-2 za kwenda mbele, muda huo huo kutafuta nafasi ya kupiga shuti golini. Siri nyingine ya muhimu ni kwamba Africans hutumia idadi kubwa ya wachezaji wenye akili ya kushambulia zaidi ya kujilinda. Ukitazama vizuri kikosi chake, mara nyingi huanza na mawinga ambao kiasili ni washambuliaji. Maana yake wanalijua goli na muda wowote watakapopata nafasi wanaweza kukudhuru. Je, ni kitu gani kinawabeba Club Africains? Timu nyingi kutoka mataifa ya Kiarabu wachezaji wake huwa na maumbo makubwa ya miili, hasa kwa kwenda juu kuliko kwenda chini. Hapa namaanisha ni warefu, lakini pia wengine wana nyama nyingi. Vimo vyao huwasaidia sana kupokea mipira ya hewani, na ndiyo maana hata hii mbinu ya cross inaonekana kufanikiwa kutokana na maumbo haya. Lakini lazima nikiri kuwa licha ya kuwa na maumbo makubwa, kwenye mipira ya 50 kwa 50 mara nyingi huwa ni rahisi kuzidiwa. Yaani sawa na kusema Africans wana maumbo mazuri lakini hawana nguvu, na ndiyo maana battles kali hawaziwezi. Udhaifu mmoja, wakati wa kushambulia.
Miongoni mwa madhaifu makubwa ya Africains ni kushambulia wote. Ukitoa kiungo wa ulinzi ambaye muda mwingi hutengeneza pembe tatu na mabeki wa kati, maeneo yote ya timu hushambulia. Yaani mpira ukiwa katika ukanda wa adui utawakuta wachezaji wa Africains wapo hadi 8 huku nyuma wakiwaacha wawili pekee. Timu ya hivi ikikutana na timu inayoshambulia kwa kushtukiza, basi inaweza kufa hata goli 4 bila majibu. Kipanga katika mchezo wao wa kwanza walipata nafasi ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini kwa bahati mbaya inaonekana hawakujiandaa kwa ajili ya aina hiyo ya mashambulizi. Katika dakika za mwishoni walijaribu kufanya counter attack ambayo haikuzaa matunda. Nataka kusemaje? Aina ya uchezaji ya Africains inaruhusu mpinzani kutumia vipindi vya mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia.
2. Safu ya ulinzi kuchezea juu.
Safu ya ulinzi hasa kwa mabeki wa kati Hamza Agleb kushoto na Taufik Sherif kulia, muda mwingi upanda juu zaidi na kuifanya timu kutumia eneo dogo wakati wa kushambulia. Kupanda kwa mabeki wa kati huwaruhusu mabeki wa pembeni nao kupanda, kitu ambacho huruhusu mapengo mengi kulia na kushoto, huku yakiwalazimisha mabeki wa kati kwenda kuyaziba. Lakini pia wanapopanda juu huacha uwazi mkubwa kati yao na golikipa, uwazi ambao ni hatari kimatumizi. Dhidi ya timu zilizo bora kimbinu, huu ni udhaifu mkubwa na wanaweza kutumia kupata magoli mengi kwa kuanza na mshambuliaji mwenye kasi na uwezo wa kutumia mapengo kulia na kushoto mwa uwanja baada ya mabeki wa pembeni kupanda. Lakini pia mshambuliaji huyo akiwa mzuri wa kutumia eneo la wazi baada ya mabeki wa kati kupanda, basi Africains wanaweza kufa nyingi. Hii ni sawa na kusema wapinzani wakiwa na mshambuliaji mjanja mjanja hasa wa mikimbio nyuma ya mabega wa mabeki, basi ni uhakika kupata magoli mengi.
3. Eneo lao la kiungo.
Hili ndilo eneo ninaloliita uti wa mgongo, yaani eneo hili ndio linaifanya Africains kutembea. Hivyo ikitokea wapinzani wakalivunja, basi Africains hawataweza kutembea tena. Kwa bahati mbaya zaidi, viungo wao sio watu wa vita nyingi, wengi ni wazuri wakiwa na mpira kuliko bila mpira. Siri ya hapa ni kuanza na wachezaji wengi wenye attacking mentality kuliko ulinzi. Kwa mantiki hiyo, eneo hili linatawaliwa na mafundi wasioweza vita. Zile papatu papatu, mguu wa shingo, mguu wa roho, hawawezi kabisa. Udhaifu huu unaweza kuwa ni faida ya kwanza kwa mpinzani, hasa kuanza na viungo wa ng'oa transformer ambao wataweza kutawala kabisa dimba kisha kuseti mdundo wa mechi kwa kuamua ni muda gani Africains wanatakiwa kusinyaa kilazima na muda gani wanatakiwa kutanuka kilazima.
4. Mechi za ugenini.
Hii ipo kwa timu zote kutoka mataifa ya Kiarabu. Yaani wakiwa ugenini wanakuwa wanyonge mno, lakini wakiwa kwao tarajia kukutana na watu wengine kabisa. Hapa namaanisha Africains wanaamini kuwa wakiwa nyumbani ni lazima wapate matokeo na ugenini ni lazima wapate matokeo yasiyowaumiza. Kwa mfano, ile sare ya 0-0 dhidi ya Kipanga kwao ilikuwa ni sawa na ushindi kwa sababu walijua wakiwa nyumbani watashinda tu. Hii sio approach nzuri unapokutana na timu zinazojua kukaza katika viwanja vya ugenini. Hili pia linatoa alarm kwa Yanga kuwa katika mchezo wa kwanza wanatakiwa kushinda goli nyingi nyumbani kwa sababu jamaa hawatokuja wakiwa wamechangamka kama ambavyo wangekuwa nyumbani kwao.
Je, Yanga wafanyeje ili washinde?
Miongoni mwa timu zenye bahati kubwa msimu huu kimataifa ni Yanga. Kila timu anayokutana nayo basi ilishawahi kukutana na timu mojawapo ya hapa nchini. Kwa mfano, Al Hilal walishakutana na Simba kule Sudan wakawaona, na hata wangefuzu St George bado nao walikutana na Simba katika Simba Day. Lakini pia hata hatua hii wanakutana na Africains ambao tayari wameshakutana na Kipanga ya Zanzibar. Hii kwangu ni bahati kwa sababu ni rahisi kupata ushahidi wa video zao na kufanya uchambuzi wa mbinu zao kupitia kwa makocha wa timu pinzani kama Kipanga. Hapa maana yake, kabla ya yote, kwanza kocha wa Kipanga na benchi lake la ufundi wanatakiwa kukaa meza moja na Yanga kupeana ABC kama ambavyo wangetakiwa kufanya kwa kocha wa Simba kabla ya kukutana na Al Hilal. Pili, kwa sasa ni muda wa kujenga saikolojia ya wachezaji na timu nzima. Baada ya mchezo dhidi ya Geita Gold, benchi la ufundi la Yanga lililalamika sana suala la ratiba kuwabana, na wakafika mbali zaidi kwa kusema kuwa waangaliwe vizuri kwa sababu wanaiwakilisha nchi. Hii haraka haraka inaweza kupelekea kupaniki na waone kama wanaonewa, na mwisho wa siku inaweza kupunguza uwezo wao wa kujiandaa na mechi. Hivyo nashauri kwanza, benchi la ufundi la Yanga na timu nzima lazima iumbwe upya kisaikolojia, kupewa mioyo ya kupambana na shauku ya kutoka ndani. Je, Kiufundi Yanga wanatakiwa wakafanyeje ili kupata ushindi mnono nyumbani? Baki hapa, uchambuzi unaofuata utajibu swali hilo. Hakikisha una subscribe kabisa ili usipitwe na uchambuzi huo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.